Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi na leo ni birthday yangu ya miaka 63. Nimezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 59 huko Tanganyika. Wengi wenu mmezaliwa Tanzania. Na siku mimi pia ni mwandishi wa kitabu cha Technologies are the Arts ambacho kinaelezea sababu ya Afrika kuwa nyuma kiteknolojia. Leo ningependa kuongea juu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci. Alikuwa ni mgunduzi wa vitu mbalimbali na bahati mbaya hakupata watu wa kulipia au kufadhili yale mawazo alikuwa nayo. Unajua, jamii ambayo inaweza kuendelea teknolojia ni ile ambayo watu wako tayari kugharimia teknolojia, sio mnagharimia tu harusi, mazishi na kadhalika. Huyu Leonardo da Vinci kwenye alipofariki, notebook yake ilionekana ina picha idea za ndege, helikopta na submarine. Submarine ni meli zinazopita chini ya ardhi. Fikiria, Leonardo da Vinci tayari alikuwa na idea, pamoja na kwamba vitu hivi havikuwepo. Bahati mbaya Leonardo da Vinci alifariki bila kutekeleza ndoto zake. Na mimi kama engineer Noel Ngowi nina idea nyingi sana. Da Vinci aliacha notebook ambayo ilikuwa na idea hizo, na mimi na notebook ambazo zina idea nyingine. Inawezekana kama hii, inawezekana ni mwaka 2000 kabla ya 2013, lakini kuna 2010, 2020 na kadhalika. Zina idea nyingi sana humu ndani, na kila nikipata idea huwa ninaziandika. Hata nikiwa hotelini, kuna hoteli moja nilikuwa natafuta, nikipata tu wazo ninaruka kwenye kitanda na kuandika. Hata vitu vingine naweza nikaandika hata kwenye karatasi ya chupa za maji, ili tu mawazo yangu yasipotee. Lakini ninatafuta watu wa kugharimia hivi vitu, kwa sababu ni nani anaweza kupigana vita kwa gharama zake mwenyewe? Na pia imeandikwa kwamba msipende kwa neno bali kwa tendo. Kama mnanitakia birthday njema, ninaomba mgharimie hizi idea zangu. Nina YouTube account inaitwa Noel K Ngowi Technical Solutions, na ninazo sasa hivi na video zaidi ya 50 ambazo zinaelezea tufanye nini ili tuweze kuendelea kiteknolojia. Ninaamini kwamba mnaonitazama baadhi yenu ni wanafunzi wangu ambao nimewafundisha kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Ardhi, Ardhi University, DIT na St Joseph College of Engineering na Mbeya University of Science and Technology MUST. Nimekuwa natembea mbalimbali hizi kuwapa idea zangu. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Kumba Abayo, sasa hizi yuko Houston, Texas na anafanya kazi kule, na huwa tukiongea kwenye simu ananiambia, "Bosi, ninatumia idea zako ulizonipa wakati ule." Kwa hiyo nina idea nyingi, na kama taifa litatumia idea za Engineer Noel K Ngowi, hakutakuwa na ukosefu wa ajira kwenye nchi yetu, kwa sababu watu watakuwa wanajua cha kufanya na watazalisha teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo ninawakaribisha mchangie idea zangu. Mchango rahisi kuliko wote ni kushare tu. Ukiangalia, ukiona YouTube au clip yote ambayo ina Noel Ngowi ameongea, unaweza ukaishare tu kwa watu wengine. Unaona, unaweza ukashare kwenye group lako. Wale wanafunzi wangu ambao nimewafundisha, ninaomba niwape homework kwamba mimi nilikuja na kuendeleza potential ambayo ilikuwa ndani yenu. Sasa ni wakati wenu wa kuendeleza potential au nguvu ambayo imefichika ndani yangu kwa kushare hizi ideas ili ziweze kufika sehemu mbalimbali. Na Watanzania wote nawapenda, nampenda sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Naamini kama ataweza kutumia idea zangu ambazo kwenye YouTube account, hata mfumo wa elimu ya Tanzania utabadilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday dear Noel. Happy birthday to me. Asanteni sana.